Okay, hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Habari za wakati huu, naamini kabisa uko vizuri. Uhaba wa sukari nchini tumekuwa tukiuzungumzia kwa muda sasa, na serikali imekuwa ikifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa. Awamu ya kwanza sukari kutokea nchini Brazil iliagizwa na kuingia nchini, lakini bado ukaonekana kuna changamoto katika baadhi ya maeneo, na ripoti zinaeleza kwamba kuna awamu nyingine ambayo takriban tani 100,000 nafikiri tayari ambazo zimewasili nchini kwa ajili ya kusambazwa katika maeneo mbalimbali ambapo palikuwa na uhaba wa sukari nchini. Na ripoti ambayo niko nayo ni kutoka kwa waziri ambaye anasimamia Wizara ya TAMISEMI. Amewaagiza wakuu wa mikoa kusimamia usambazaji na uuzwaji wa sukari nchini. Kwa hiyo wakuu wa mikoa watakuwa wanasimamia sasa usambazaji wa sukari hii ambayo imeingia nchini, pamoja na namna ambavyo inapaswa kuuzwa kwa wananchi. Ripoti kutoka kwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa, amewaagiza wakuu wa mikoa yote nchini kusimamia kwa makini usambazaji wa sukari na kuwachukulia hatua wafanyabiashara wote wanaohujumu upatikanaji wake. Na kiufupi ni kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao walikuwa wanalalamika pia kwamba wananunua sukari ghali kwa wale ambao wanauza kwa jumla. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wanapokuja kuwauzia wananchi huko lazima wauze kutokana na bei ambayo waliinunua kule jumla, unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba huenda ikapanda kuizidi ile bei elekezi ambayo imetolewa na serikali ya kwamba sukari kilo bei elekezi ni kuanzia 2700 mpaka 3200. Kwa hiyo kutokana na hilo basi serikali wametambua hilo na kuna mawakala ambao tayari wamepitishwa na serikali ndio watakuwa wanauza hii sukari kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanaenda kuuza rejareja. Kwa hiyo mawakala watauzia wafanyabiashara wadogo wadogo ambao watakwenda kuuza kwa wananchi, na ukaguzi utakuwa unafanywa na wakuu wa mikoa. Nafikiri ni jambo zuri kweli kweli. Kwa hiyo tusubirie tuone ya kwamba hii plani ya serikali inafanya vipi kazi. Bado sukari itaendelea kuwa ghali au itashuka katika ile bei elekezi kuanzia 2700 kwa kilo hadi 3200 au mambo yatakuwaje? Lakini ripoti ndo hizi, na Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa amezungumza, tupate nafasi ya kumsikiliza hapa, ijapokuwa maoni yako pia yanakaribishwa kuhusiana na swala hili.
Katika kukabiliana na upungufu wa sukari, serikali kupitia Wizara ya Kilimo iliruhusu uagizaji wa sukari ambapo zaidi ya tani 100,000 za sukari zimeingizwa nchini, na utaratibu wa upatikanaji wa mawakala katika kila mkoa nchini unasimamiwa na ofisi za makatibu tawala wa mikoa, yani MARAS, katika mikoa yao pamoja na ofisi za wakuu wa mikoa kote nchini. Hivyo nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania kote nchini kwamba majina ya mawakala walioruhusiwa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo yamewasilishwa katika ofisi za wakuu wa mikoa chini ya usimamizi wa makatibu tawala wa mikoa kote nchini. Jukumu kubwa sasa limebaki chini ya ofisi za wakuu wa mikoa na ofisi za wakuu wa wilaya, kila mmoja kutekeleza wajibu wa utendaji kazi kwa kusimamia usambazaji wa sukari kote nchini na kusimamia uuzaji wa sukari katika maeneo yenu kote nchini. Ninawaelekeza tena waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kushirikiana na Bodi ya Sukari nchini iliyo chini ya Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba operation ya kukamata wafanyabiashara wote ambao wanakwenda kinyume na maelekezo ya serikali, maelekezo ya tangazo la serikali kwamba wachukue hatua dhidi ya mfanyabiashara yoyote anayekwenda kinyume, na taratibu za kijinai hasa zinazohusu masuala ya uhujumu uchumi ziendelee na zichukuliwe dhidi ya wale wafanyabiashara ambao wanakiuka misingi ya taifa letu. Sitarajii kuona wilaya yoyote au mkoa wowote, viongozi wa mikoa mkiwepo na wakuu wa wilaya mkiwepo, mkishindwa kusikiliza kero za wananchi, mkishindwa kutoa taarifa kwa wananchi namna mwenendo wa serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan unavyoendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazowakabili wananchi katika maeneo yenu.